Yuboxtv.
Msemaji wa Chama cha Wachekeshaji Tanzania kinachojulikana kwa jina la Tanzania Comedian Association. Ninashukuru sana kwa uwepo wa viongozi waliokuwepo hapa, lakini yote kwa yote ningependa nizungumze kitu kimoja. Sisi, mimi na timu yangu ndio tuliweza kusafiri na marehemu. Tulitamani marehemu tumlete kwa ndege, lakini kutokana na hali tuliokuwa nayo ikabidi tusafiri naye kwa gari siku mbili barabarani. Inafika sehemu tunamfungua, tunampulizia perfume, apunge upepo, gari na paki, tunafunga tena safari. Lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Ila nimeumia sana na kukatishwa tamaa. Tumekuja hapa, familia inatamka kwamba sisi tumechangisha milioni 60. Kimeniuma, kimeniuma. Waliokuwa Dar es Salaam waliona tabu tulioipata. Familia wameona tulivyoumia. Tumeondoka Dar es Salaam sisi saa 1 za jioni. Tumeshaiaga maiti, tumeiacha uwanjani juu. Sisi wote tumeshuka barabarani kutafuta usafiri. Leo hii tunaambiwa tumechukua milioni 60. Yote kwa yote, Mungu ndiye anayejua na Mungu ndiye atakayelipa. Tumekuja Dar es Salaam kwa tabu na tunaondoka kwa tabu. Lakini pia tunawashukuru waliokuwa karibu na sisi. Kwanza wa kwanza dada yetu Lamata ametuokoa sana na kutusaidia, lakini vile vile kaka yetu Steve Nyerere ametusaidia na kutuokoa sana kaonyesha nguvu zake. Lakini pia na dada yetu Lai, mwenyekiti wa chama cha wasanii mkoa wa Pwani, kaonyesha mchango wake. Ilifika wakati familia walituambia, jamani, sisi huku tuna hela Mwanza, tutume huko ili ndugu waje. Tukawaambia msiba ni wetu sisi wasanii, sisi ndio tutakayembeba Sobogani na kumleta Mwanza. Familia msitoe hata shilingi 10. Ili jeneza tumenunua Tanzania Comedian, tumenunua sisi hilo gari, kila kitu tumesimamia sisi mpaka kufika hapa. Hakuna hata shilingi 5 tulochukua kutoka kwa familia. Hata kule watu wamekula, wamefanyaje kupitia chama. Tunajitoa japokuwa hatuna uwezo, lakini tunapambana. Namshukuru Mungu yuko na sisi kwenye ili tatizo la Erick. Erick ni ndugu yetu, katoka Mwanza kaja Dar es Salaam, tumempokea, tumepambana naye na leo tumemrudisha. Tumemrudisha kwa furaha na yeye mwenyewe pia akiwa na furaha. Kuna wakati tulikuwa tukimfunua ya mpaka watu wakawa wanasema, "Hey, mbona kama anatabasamu?" Tukasema anafurahi, tunampeleka kwake, tunampeleka kwao, sisi ni marafiki zake. Sawa. Vile vile ninawashukuru ndugu zetu wasanii wa Mwanza. Kiukweli wasanii wa Mwanza mmetufundisha kitu sisi wasanii wa Dar es Salaam. Mmetufundisha kitu. Asanteni sana. Mmetusaidia. Mmetusaidia kwenye kila kitu. Tulifika hapa tukawa hatujui baada ya hapa tutakwenda kulala wapi, lakini mlipambana mkatuchukulia sehemu nzuri, mkatuhifadhi, mkapambana, mambo mengine yakafanyika. Ninaweza nikaongea sana na jazba, lakini naomba nitambulishe timu yangu nilokuja nayo. Kwenye timu yangu nilikuwa na mwenyekiti wangu wa Zalula wa muda mfupi, Bwana Tini, naomba usimame watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na katibu wangu wa muda mfupi, Niva, simama. Lakini pia nilikuwa na msanii mwenzangu Gondo Msambaa, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na msanii mwenzangu Tozo Mbagala, Jitu Msitu, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na kameramani wangu Yose Mashoti, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na Tini Black, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na dada anaitwa Simkala, simama watu wakuone. Lakini pia nilikuwa na Kidogo, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na mzazi mwenzie marehemu wa mtoto wa kwanza ambaye ndio huyo Elena, mama Elena, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na Matumaini, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na Chum, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na dada yangu pale, simama watu wakuone. Lakini pia tulikuwa na dada mwingine, nani yuko wapi? Simama watu wakuone. Sisi tumechangiwa milioni 60 na inapoelekea itafika milioni 100. Kweli siongei sana, acha nimwache mzee wangu aongee. Mzee wangu baba.
Yuboxtv.